History ilianza hivi. Ruth K, the recent ex wa Mulamwah, walikuwa wameenda photoshoot na mtoi wao, alafu akaposti picha. Under this picture akaandika hii caption: Mamake Calvin Curry, her son looking lovely. I'm so proud to be your mom, son. Every day I see you, I count my blessing. May God continue to help me raise you in his ways. May you grow to be a man that respects himself, have good moral values, and a good example to the society. This is my all-time prayer, a man that respects and values women. May you grow to be a gentleman. I love you. I can't wait to celebrate more milestone, my Calvin. So, ukiangalia hii post tu vizuri, we jua anaongelesha mtu, si mtoi wake. Kuna mtu anatumia message, jiko na ntanapa. Kuna mtu anatumiwa message na unfortunately mtu anatumiwa message ni Mulamwah. Najua hii tabia inaanga sana sana kwa African homes, unatumia mtoi kuongelesha mzae. So ukiangalia hapa kuna hii part alikuwa anasema, this is my all time prayer, a man that respects and value women. So in short hapa naambia Mulamwah a value women na a respect women according to her, sio mimi nimesema. So majamaa, nataka niwapeleke into details venye story inaenda. Alafu disclaimer, ukisema mimi ni mama ati napenda umama, hebu jiulize unasikiza nani? Unasikiza wamama, sawa? So after amepost hiyo picha, pia Mulamwah akachukua the same same pictures akapost, lakini after amepost akaandika hii caption, Mamake Kalams aka Mama Calvo Kari. So hiyo ndio ilikuwa tu, aliandika tu aka caption, akaandika aka caption kadogo tu kusema sijui mamake nani na nini nini, unanitanapa. So after ameandika hiyo, Ruth K akaandika ama akaangusha tena post ingine bigi. Hii post yake tena ilikuwa inasema nini? Sometimes silence is taken for granted. It's been barely 3 months since the breakup, and I've faced disrespect in ways you wouldn't even imagine in publicly and more worse in private. I'm trying to heal, to gather myself emotionally, but it's draining. You send 5,000 and reverse it, then have the nerve to screenshot a photo I put so much effort into. The audacity is loud. Enough is enough. I take my respect back. One day I will tell my story. So, ini after Mulamwah amechukua zile mapicha walikuwa wameenda photoshoot. So Mulamwah alichukua hizi picha akaenda akapost kwa page yake akaandika hiyo sijui mamake nani nini nini. Ruth K akasema zi anaku tena vile unaweza chukua hizi mamboto zenye nimeinvest na unatumanga sijui 5000 una reverse, lazima tu nikupashe, sawa. Ndo akamtumia hii meso, sawa. So after hii meso Mulamwah sasa akasema ai, mimi siwezi kaa hivi nikuwe disrespected, lazima sasa nikuangushie paragraphs times 3. So ukiangalia hapa Mulamwah sasa alimwangushia kitu moja bonge la bonge la maparagrafu. Wala la la la. Ebu cheki sasa wewe. Na alikuwa anazia company na picha, sawa? So hizo picha ndakuwekea tu sahi sahi, usikuwe na hofu, sawa? So Mulamwah akaanza hivi. Was a nice ride, young lady. Don't cry wolf. You broke your own home with your two hands. I warned you of the so-called friends. Ona sasa. So hapa Mulamwah anasema nilikuonya kuhusu mabeshte wako, walikuwa wanakupotosha lakini haukusikia, sawa? You never listened. You kept following advices hadi wakakuhamisha from home to Ruaka. So ama beshte walimpiga ma advice huyu Ruth K hadi wakamhamisha kutoka mtaani wakampeleka hadi Ruaka. Na ni juu ya wivu tu ya your own home, family and achievements. Nikakupea tu deals kiasi na kajina hapa online, pesa ikaingia, ukajaza kiburi. Una disrespect hadi wazazi. Unaishi na mimi hapa kwa hao, yet unanunua vitu za nyumba yako. So anasema alimpea ka deals moja mbili, ma brand deals, eh?
Ukajenga, ukamjenga, si ndio? Akaona pia yeye anaweza by her own. Akakuwa independent woman. You made an independent woman, okay? Siku ikafika, ukanitafutia makosa, ukatoka na kuhama. Akasema Ruth K alimtafutia makosa na akahama, akatoka na akahama. How do you add 84 ladies to our WhatsApp group then unawaambia ati Devi is positive? Okay. Assuming Devi ni jina ya Mulamwah, okay? So akamwambia ako positive na HIV. Uliweka hadi clients kwa group wakatoa sponsorship ya my stand-up show. Kwani na date kila dem tunaongea na yeye? My advice is avoid talking too much online and seeking validation from people and strangers who don't even care. Focus on your life and goals. Sawa, hapo akampea ka advice kadogo. Huku utahurumiwa leo, kesho you are being cooked. Sio ati juu nimekata urudi unaleta chaos, na pia ukileta chaos, David Oyando haondokeangi vita. So David, sijui kama ni yeye, nikidhani jina ni mbaya already, huwezi haribu tena. Wengi wamejaribu kuangusha huyu boy, but God ni nani? And for me, I'm not formal and not soft either. Comments dhani kuna vile sijaipata. It's gloves off. Baby mamas, please welcome huyu, mfunzeni town na mumwambie life is not a Nigerian movie. Nothing will happen to your baby daddy. Anasema nothing will happen to him. Unantanapa. Walikuchocha sahi hawako. One day I will name drop them. Endeleeni kutafutana na waheshimiwa sasa na wao Nairobi Business Community na mnashinda mkiranda nao. I had a beautiful marriage until you came. Kumbe ulikuwa unakuja kunimaliza. Pole sana Carol Soni. Carol Soni ni ule baby mama wake wa kwanza. Though it's water under the bridge now. Hizo story unataka kutupea wewe, leta chai tuunde nazo do online. We own some of these blogs. Pia mimi nina zako. For me, I stand for the fact I fear no one. Zero fucks given. Nimejaribu kukufunika for long, imekataa. Hizi platform mnapewa, mnatumia vibaya sana. Alafu urudishe meno yangu. So akasema arudishe meno yake manzejo. Ukiangalia hadi akapost picha venye Ruth K before ampe meno na ntanapa. So manzejo, ukicheki hii story imewasha tu joto tena noma noma. Sijui kama unanitanapa. Imekuwa tena ni story ingine tena noma. So majamaa, what is the moral lesson for this story? Majamaa, I'm talking to men. This is advice to men. Manzejo, utakuja umechukua mpoa, umemjenga, alafu tena anakuwa independent, anakuacha. Men, open your eyes and ears and listen to me and see me. Tafadhali majamaa, you create this problem for your own self. Sawa? Nasikianga hii story ati sijui unapata mwanaume amesomesha sijui mdema amemfikisha sijui hadi wapi na yeye anajinyima sijui aje. Huyo mdema atasoma na akutoke. Hiyo ni reality. Hata madem mimi nawaambia tu ukweli. Huyo mdema ataona sasa ni independent akutoke, sawa? Na pia madem, tafadhali acheni kusikiza mabeshte wenyu wenye wako single. Wewe unasikiza a single friend anakuambia kuhusu relationship na yeye ako single. Single friends want to see you single with them. Wanataka kukuona single kama wao. So pia wewe tumia akili yako. Choose your family na ukae hapo na utulie manzejo. Unanitana pa. So siku zote nasemanga mimi si Omlamuzi Omwanika the chief advisor. Kila mtu afanye vile anajisikia. Ukijisikia ujenge mdem aende akutoke, hiyo ni shida yako. Ukijisikia pia kama ni mdem usikize mabeshte yake, mabeshte wako, hiyo ni shida yako. In short nasema kila mtu afanye vile anajisikia, kwa sababu hii mambo ni ya watu wawili wenye wameonana uchi, sawa? Mimi sikuwa na wao wakikembana, hiyo ni shida yao. So Mulamwah na Ruth K na Carol Tony, nyinyi wote mcheze mbali. Mimi I'm just a reporter.